Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mnaendelea vizuri na mfungo wetu wa wote ambao mnatoa fungu la kumi mahali hapa, na najua kabisa kwamba bado uko kwenye mfungo. Na sehemu ya kwanza niliposema na wewe nilisema kwa habari ya ujumla wake, kwa habari ya fungu la kumi, maelekezo yake, lakini pia faida na hasara zake. Lakini sasa tunaenda kwenye maombi, lakini nilikuwa nataka nikupe mwongozo wa maombi ya kuanzia sasa mpaka hapo jioni tutakapo tukimaliza mfungo. Na tulisema ya kwamba tunaenda kuomba maombi ya kupelekwa viwango vipya. Sasa katika yale niliyoyasema kwa sehemu ya kwanza, unaweza ukajiona ya kwamba kumbe kuna mahali unahitaji kwenda viwango vipya katika level ile ile ya huku chini. Mfano, unahitaji kwenda viwango vipya katika uaminifu wa utoaji fungu la kumi. Unahitaji kwenda viwango vipya katika utoaji fungu la kumi kamili. Yamkini unatamani kwenda viwango vipya katika kuwa na mwendelezo wa utoaji wa fungu la kumi. Sasa hayo ni mambo ambayo ungetamani kwenda viwango vipya. Sasa kama umejichunguza na kuona ya kwamba mimi ni mtoaji wa fungu la kumi, lakini utoaji wangu si wa mwendelezo, basi unaweza ukaanza kumwomba Mungu kwamba Bwana, nipe viwango vipya vya kuwa na mwendelezo, niwezeshe, mafuta yako yanitie nguvu, unisaidie Roho Bwana niweze kwenda viwango vipya. Lakini unaweza ukakuta ndani yako wewe ni mwaminifu katika kutoa fungu la kumi, mwaminifu katika kutoa fungu la kumi kamili, mwaminifu katika mwendelezo. Nataka tuende tukaombe viwango vipya kwa ajili ya mafanikio, kwa sababu hauna kifungo, hauna kitu cha kukuzuia. Kama hayo mambo matatu yote umesimama nayo, hamna kitu cha kukuzuia barabarani. Katika barabara ya mafanikio, wewe unapaswa kuenda viwango vipya. Kwa unaenda tumsihi Roho Bwana, mwambia e Mungu uliye hai, kwa rehema na neema tupeleke viwango vipya vya kumiliki kwetu, ukapanue hozi ya kumiliki kwetu, kama vile ambavyo Yabesi aliyaomba maombi kwa Bwana akasema, e Mungu uliye hai, nipanulie hozi ya kumiliki kwangu. Kwa hiyo Bwana akayajibu maombi ya Yabesi, nasi tunataka Bwana atupe neema tukaende viwango vipya. Mahali ambapo upo Bwana kupeleke mahali pengine. Sasa kuna mambo makubwa sana yataenda kutokea katika maombi haya na mfungo huu, na mimi nitaanza kuomba na wewe wakati huu, na baada ya hapo taendelea. Mambo makubwa yatakayotokea ni kwamba kwa wale watu ambao wameajiriwa wataanza kuona vile vitu ambavyo havikuwepo mwanzo. Mfano, utaanza kuona promotion mbalimbali, kupandishwa vyeo kwa maana hiyo, au mishahara kupanda, ama opportunities mbalimbali, fursa, kama ni safari, ni nini, vyovyote vile ambavyo vinamletea baraka ndani ya maisha yake, Bwana ataenda kuviachilia hivyo. Lakini pia kuna viwango vipya ambavyo Mungu anakupeleka vya ulinzi, viwango vipya vya afya, viwango vipya vya kutawala na kumiliki na kutiisha. Utajikuta tu kuna namna, hata kama ni mfanya biashara, biashara yako inaenda viwango vipya. Utajikuta mtaji wako unaongezeka, utajikuta faida inakuwa kubwa. Ni kwa sababu Bwana ameachilia viwango vipya ndani ya mtu. Na kwa wewe ambaye upo kwenye ndoa na mahusiano, aidha kwenye uchumba, kuna mambo yalistuck kwa maana ya kwamba kulikuwa hakuna mwendelezo. Tunapoenda kuomba viwango vipya, Bwana anaenda kukupa viwango vipya. Nataka niende niombe sasa, kama kuanza maombi haya na wewe, halafu muda huu uendelee. Kumbuka kipindi chote ambacho uko kwenye mfungo, hii hali ya utulivu, kuna vitu Mungu anavifanya. Kuna mambo Mungu anayafanya. Maandiko yanasema basi ashukuriwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa kipindi uko kwenye mfungo, ipo nguvu itendayo kazi ndani yako ambayo yenyewe inafanya mambo hata yale ambayo hujaomba wala yale ambayo hukuwaza, lakini ile nguvu inaachilia. Kwa hiyo nenda kuomba neema na rehema, mkono wa Bwana ukawe dhahiri, na tunaenda kuomba viwango vipya na utamwona Mungu. Nataka niende niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku nzuri ambayo Mungu umeiweka mbele yetu. Tunasema asante kwa ajili ya mfungo huu, e Bwana, Wa watu wote ambao Mungu aliye hai umewapa maelekezo ya rohoni ya kutoa fungu la kumi mahali hapa. Nami kama kuhani wa mahali hapa, e Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukambariki kila anayetoa fungu la kumi, yule ambaye amefunga na yule ambaye hajafanikiwa kufunga lakini anatoa fungu la kumi mahali hapa. Ninaomba Roho Bwana ukampeleke katika viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba rehema na neema zako hata kwa ajili ya yule mtu ambaye hajatoa fungu la kumi mahali hapa, lakini angetamani kuanza kutoa fungu la kumi mahali hapa. E Mungu aliye hai, ninaomba ukampe neema, ukamfunulie ile baraka iliyoiachilia mahali hapa, ukamfunulie ile neema uliyoiachilia mahali hapa, ukafunue yale mahusiano yako Mungu aliye hai na madhabahu hii. E Mungu aliye hai, ukamsemesha kwamba hii ni madhabahu yako na vile ambavyo we Mungu na operate mahali hapa, ukaseme naye. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako e Bwana kwa ajili anayetoa sadaka yake ya zaka mahali hapa. Ninaomba Bwana ukampeleke viwango vipya. Roho Mtakatifu, ninaomba kila mmoja kwa nafasi yake ukampeleke viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, yule ambaye alikuwa hana viwango vipya vya kukuwa na mwendelezo wa kutoa fungu la kumi.